Tunaona wasanii kutoka kule nchini Marekani walikuwa na tamaduni ya kupaka rangi nyeusi kwenye vidole vyao, aidha vya mikono ama vya miguu, kitu ambacho kinaonekana ni western culture ambayo inaathiri tamaduni za Kiafrika. Sasa tuachane na hayo ya Marekani, ni kwamba niko hapa na Juma Lokole ambaye tunaona ameweza kuweka picha ya Harmonize huku ikimuonyesha kwenye miguu ni kama amepaka rangi, kitu ambacho kinaonyesha ni wazi kwamba inakuwaje afu tunaona jamaa ni mtu wa gym, afu tunaona kama Harmonize akiwa na mrembo pembeni, huku akiwa akiangalia kwenye miguu yake ni kama amepaka rangi au sio, ni kama amepaka rangi, kitu ambacho Juma akaandika kumekucha Jongo, na hii ni 2 days ago, siku mbili zilizopita. Maanake sasa inaonekana hii update niko nisiache kwa sababu nikizingatia kwamba Harmonize alikuwa upande wa WCB na alikuwa familia pale, lakini sasa tunaona hii ni content ambayo Juma amevujisha jinsi ambavyo Harmonize amepaka rangi kucha, kitu ambacho kimeweza kuibua watu wengi sana. Unajua maoni ni mengi ya mashabiki kuhusiana na mfano kama msanii kama Tembo ana profile kubwa sana Afrika Mashariki na ujuzi wake na utaalamu wake wa kuimba. Kwa hiyo inapokuja swala la kupaka rangi kwenye kucha inaonekana kuibua hisia na sintofahamu nyingi sana, na inaonekana pengine labda atakuwa kama left group na vitu kama hivyo. Sasa watu wakaja wakasema kwamba mnaweza mkadhani mkaisa ni Anisi, kumbe ni mila za Kilwa, akipatima wazee wa anga wakimfuata wanaona giza limetanda, kwamba pengine itakuwa ni mila za kwao au sio, kwa sababu tunajua yeye anatokea kule kusini, kwa hiyo pengine labda ni mila za kule kusini, pengine kufanya vitu kama hivyo ndio vitu vinatokea. Anasema mmoja kaandika wasanii wa siku hizi wanapumuliwa sana. Chidi Benz alisema wasanii wengi ni mashoga. Mwingine sema nilidhani tangawizi zimemwagwa mwanasheria wako. Anyway, sijui itakuwaje wakikuteka ndio utajulia Juma, manake Juma akitekwa ndipo atafahamu kwamba ajui au vipi bwana. Mambo ya kidedea hayo. Akasema mambo ya kidedea. Mmoja sema bora hata angebandika kucha sio kupaka rangi, sijapenda. Kwamba bora angebandika kucha. Sasa ndugu yangu kwenye kubandika kucha ni hatari. Mmoja sema picha za 2023 jamani, hata kama ni content unatafuta hapa hapana. Akimaanisha ni zaidi ya miaka miwili iliyopita, na tunaona hakuna kilichoendelea baada ya hapo, maana hakufanya hivyo tena. Mmoja sema mtu asifanye makablasha vidole sasa. Mmoja sema sasa kwani tukisezi hatuwezi kuteka hao watekaji? Bosi wako alivyovaa kikuku mbona huko posti? Kumbuka Diamond kuna kipindi alishawahi kuvaa kikuku kicheni fulani hivi kwenye mguu wa kushoto. Kitu ambacho kilioshangaza wengi wasema imekuwaje tena? Na ndio kipindi kile kimetoka kwa P Diddy. Anyway, akisema wewe yako kuyaone mpaka unatangaza ya hamo. Hapo unaweza piga akili ya fasa ukasema afu kazi haya bwana, ila Juma Mungu anakuona umezoom mpaka vidole vya miguu. Mimi siwezi kushangaa hivi kwa sababu ni rafiki wa Burna Boy. Pengine ni rafiki wa Burna Boy. Haya, mwingine akasema mimi napenda kaona makucha mabovu kazugia rangi. Pengine labda kucha, unajua kuna wakati mwingine mtu akivaa sana viatu maana yake kucha zinaharibika, na kucha zikiharibika kwa namna moja ama nyingine inaonekana watu wanaamua kupaka kucha rangi ili kuweza kuzilinda zile kucha, au sio bana? Wakishazipaka rangi basi kila kitu kinaendelea kinakuwa sawa. Haya, mwingine akasema ukute shanga anavaa, mbona na producer mkubwa hapa naye anapaka hadi mkononi? Mbona anyway wanaoenda baba shop wanavaa manicure na pedicure anapakwa rangi, sema zinakuwa pain colorless kawaida hiyo. Manake kuna rangi pia wanapakwa ni colorless, yani haionekani kwa sio rangi kama rangi, lakini inakuwa ni color ambayo kidogo imetiwa maji ya kutosha. Hayo yako yaoni, nyani yaoni kundule.
Ila kaka yangu Konde, ili mradi tu tuseme wa Makonde. Mmoja anasema kwamba shida ilianzia ndonye kwa bibi. Unaweza kuta mtu kidali kumbe anapakuliwa. Hata Ronaldo pia kapaka rangi nyeusi kwenye kucha. Ila ustaa ukizidi unaweza kuchanganyikiwa ndugu yangu. Kuna wakati ustaa ukizidi sana unaweza ukachanganyikiwa. Mwingine akaja akasema ile staili ya kuanguka unaweza kuta ye mwenyewe unamwangukia kama rangi au basi. Huyu naye sijui analiwa kiboga kwa jinsi ambavyo anaona zile rangi. Mwingine anasema picha ya zamani saizi hamo kibonge alafu ana bleach kichwani, ila Watanzania kumtokea mtu mwingine aonekane mbaya ni hatari. Mwingine akasema hii jamaa tulipofikia huku hapana, kapaka zake hina itakuwa ni hina. Mbona ndo fashion na kitu cha kawaida sana. Mimi nimepaka mbona mikono na miguu, ila kwa mwanaume ni black na blue. Black na blue ndo rangi ambazo zinatakiwa zipakwe na mtoto wa kiume. Mwingine akaja hapa akasema Juma unadaiwa hela, akasema urudishe mzigo wake, hakuna superstar wote. Mmoja akasema kwamba wanasuka rasta kama wadada, wanatoboa pua, wanavaa hereni, wanashangaa kupaka rangi au kukosa content. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana kutokea hapo. Akazungumzia kuhusiana na swala hili. Mmoja akasema huyu chinga ingebaki Mtwara Dar es Salaam pamemharibu. Maana yake anamaanisha kwamba pengine chinga angebaki tu Mtwara, maana yake Dar es Salaam pameshamharibu. Mwingine akasema kwamba kwa hiyo katika wasanii wote hakuna mwanaume hata mmoja. Uso bwana. Mmoja anasema kwamba na makucha yake meusi ndio umeni. Haya bwana. Mwingine connection zipo Insta story. Sijui ni connection gani. Mwingine akasema kwamba anyway, akasema sisi tuna faidi eti kuisha habari yake. Kwa hayo ni maoni na ikimuonyesha Harmonize akiwa amepaka rangi kucha, na baada ya kupaka rangi kucha na tunaona ilikuwa ni content, na baada ya kuwa content tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonekana Juma Lokole anazungumza kwamba kumekucha, na akaweka round na mshale kuhusiana na kupaka rangi hizo zilizotandikwa kwenye mguu wake, jinsi zilivyopakwa rangi na jinsi kitu kinachoonekana kwamba ni cha tofauti kidogo na tamaduni za Kiafrika. Hiyo nahisi wamefanya hivyo pengine labda kumshusha Harmonize kutokana na wao ni team WCB. Lakini pia dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.